Simiyu, natokea katika kitongoji cha Nyankoba.
Unatokea wapi?
Mimi kwa upande wangu nina mtoto mwenye miaka 10 mwezi mmoja. Kwa upande wangu napenda kuja kliniki kumleta mtoto kwa sababu kliniki ni nzuri. Kwanza tukiwaleta watoto kwenye kliniki inazuia mtoto kupata magonjwa mbalimbali kama vile malaria, kwashiorkor.
Na katika mahudhurio ya kliniki huwa unahudhuria mara ngapi kwa mwezi?
Mimi katika mahudhurio ya kliniki nahudhuria kila mwezi, nakuja kwenye kliniki.
Na mara ya mwisho ulihudhuria lini?
Mara ya mwisho leo ndio mara yangu ya kwanza kumleta mwanangu kwenye kliniki.
Na kipindi cha ujauzito ulikuwa unahudhuria mara ngapi?
Ndiyo, nilikuwa ninahudhuria. Nimehudhuria kliniki wakati wa ujauzito mara tano.
Na ungependa kuambia wakina mama kama wewe kitu gani ili waweze kuhudhuria kliniki?
Ningependa kuambia wakina mama kama mimi wahudhurie kliniki ili kuzuia watoto kupata magonjwa mbalimbali.
Na kumekuwa kwamba kuna changamoto kwamba wakina mama hawana huo utamaduni. Kipi cha mwisho ambacho ungependa kuambia ili waweze kuhudhuria kliniki mara kwa mara?
Ningependa kuambia kitu cha mwisho wahudhurie ili mtoto kwanza, mtoto anapoletwa kliniki, kwanza mtoto anakuwa na afya nzuri.
Ndio.
Magonjwa hayampati. Kama kwa mfano, mtoto anapoletwa kliniki lazima atapewa chanjo.
Ndio.
Chanjo hiyo mtoto akipata inamzuia kupata magonjwa mbalimbali kama vile surua. Kwa hiyo ningependa kuwashauri waje kliniki ili watoto wapate chanjo.
Okay. Sawa. Na kingine ambacho ungependa kuambia maafisa afya kuhusiana na kliniki?
Ningependa kuambia maafisa afya kwa sababu sisi wakina mama tunapokuja kwenye kliniki wawe wanatupa
Elimu.
elimu kuwaleta watoto kliniki.
Aha. Sawa. Asante sana, nikushukuru kwa muda wako. Ningependa unikumbushe jina lako.
Margaret Kidei,
Aha, unatokea wapi?
kijiji cha Nyankoba,
Wilaya gani na kata ipi?
kaya ya Rorya, kata ya Ragwe.
Aha, sawa, nashukuru sana.